Vanessa Mdee pamoja na Rotimi wameachia sura za watoto wao siku ya jana. Yes, so hii kitu bwana ime break the internet for a moment siku ya jana. Tumeona pia mpaka page kubwa sana nchini Marekani, page ya udaku ambayo inaitwa The Shade Room iliwaposti Vanessa pamoja na Rotimi na watoto wake. Picha hii na video fupi ambazo zinaonyesha Vanessa akiwa anatembea katika vazi fulani vile la Kiafrika, lakini pia akiwa na mpenzi wake huyo, imezua gumzo kweli kweli, kwa sababu ni moja kati ya picha ambazo zimesisimua, kwanza kutokana na kutuonesha sura za watoto, lakini pili ni kutokana na the way ambavyo hii familia inaonekana ikiwa inavutia, inapendeza na picha pia ni nzuri haswa. So kama wewe ukupata nafasi ya kuweza kuziona hizi picha, basi hapa sasa utapata kuziona na kuona ama kuelewa matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea siku ya jana. The Shade Room wameposti kwenye ukurasa wao wa Instagram na wameandika kama ifuatavyo kwamba "We love to see it. Rotimi and Vanessa Mdee are giving a look. In this exclusive picture obtained by The Shade Room, the couple sports matching outfit with their two beautiful children, Seven and Imani, to celebrate Thanksgiving." Kwa hiyo walikuwa wanasherehekea, walikuwa na sherehe ya shukurani. Hizi sherehe kidogo huku Bongo zinakuwaga sio mara nyingi, ni nadra sana kukutana nazo hizi sherehe. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mjaelewa kitu gani ambacho kinaendelea, je, ni birthday, ni ndoa ama ni nini? Hii ilikuwa ni sherehe ya shukurani tu. Wanamshukuru nani hatujajua, kama ni Mungu ama wanashukuru mashabiki na raia pia hatujajua, lakini kitu ambacho tumeenjoy kama mashabiki na watu ambao tunamfuatilia Vanessa Mdee, lakini pia tunafuatilia muziki wa Rotimi, basi tumeenjoy sana kuweza kuona pia picha za watoto ambapo Vanessa amekuwa akiwaficha. Kwa mfano mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Seven amekuwa akifichwa sura yake tangu alipozaliwa na mpaka sasa hivi ana miaka zaidi ya 2, lakini pia mtoto mdogo wa kike naye ameonekana ama ameonyesha sura yake kwa mara ya kwanza. So hiki ni kitu ambacho kimewafanya mashabiki na wafuatiliaji wa Vanessa Mdee na Rotimi kuwa satisfied sana kutokana na hiki ambacho amekifanya. Pengine hii ndio Thanksgiving yenyewe kwenu ninyi mashabiki, pengine mlikuwa mnaonesha hari bwana na nia ya kutaka kuweza kuwaona watoto hawa, lakini hamkuwahi kupata nafasi hiyo, kwa sababu mara nyingi amekuwa akiposti Vanessa, basi utaona kisogo tu cha mtoto bwana, utaona tu miguu ya mtoto, lakini huwezi kuona sura ya mtoto. Kwa hiyo kwa shukuruni ninyi akaamua kufanya hivyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanessa caption yake imekuwa ni very short and clear. Alichokiandika ni kwamba "The greatest gift we have ever received." That's it. Hajaongeza kitu kingine, na akafanya tag nyingi sana hapa chini, akawa amewatag watu ambao waliompatia nguo, bwana, waliofanya mambo ya viatu na vitu vingine vingine kama hivyo, au sio? Sasa baadhi ya videos na pictures ambazo unaziona hapa sasa hivi, kwa mfano hii utaona Vanessa jinsi ambavyo alikuwa ana protect sura ya mtoto wake. Binafsi mimi maoni ama mawazo ambayo yalikuwa yanakuja kichwani wakati naona Vanessa anafanya hii kitu ya kuweza kuficha sura za watoto wake, nilikuwa nadhani labda hataki kutuonesha sura za watoto wake milele kwa sababu ya kuhofia walimwengu. Si mnaelewa tena, walimwengu sometimes wanakuwaga na mambo mengi sana ya ajabu. Kwa hiyo nilijua anawaprotect wanaye kutokana na waja, lakini pia nikadhani inawezekana Vanessa tu ameamua kuishi hivyo lifestyle yake kama ambavyo ameamua yeye mwenyewe, lakini kumbe alikuwa anasubiri siku iweze kufika ili aweze kuja kutoa shukurani kwa mashabiki wake kwa kuwakata kiu ya kutaka kuona mtoto wake ama watoto wake. And of course hiyo siku kweli imefika sasa. Kwa sasa hivi Vanessa yuko zake nchini Marekani ambapo anaishi na huyu baby daddy wake ambaye yeye ni mwanamuziki mkumbuke, ila Vanessa alishamwaga kuachana na masuala ya muziki na sasa hivi ameamua kulea familia. Of course hiki kitu pia alishakizungumzaga katika moja kati ya interviews zake, akasema anatamani akifika miaka fulani hivi a settle down na kuanza kulea watoto wake. Unajua hizi kazi za sanaa na entertainment zimekuwa na mikiki mikiki mingi sana, kwa hiyo ukiwa unafanya entertainment, swala la kulea mtoto hautaweza kulitimiliza kwa 100%. Of course utafanya katika nafasi fulani hivi, lakini huwezi kukua na watoto wako ile full time kama ambavyo Vanessa sasa hivi anaishi. So Mungu Bwana sometimes anaweza akakupa kitu ambacho umekitaka, na mara nyingi inakuwaga hivyo. Yaani ukisema unataka kitu fulani kiwe hivi, basi mara nyingi waga inatokea vile ambavyo una wish, na usiwe na nini wanasema, usiwe na ile Wasiwasi kwamba itatokea, itakuwaje, sijui nini. So Vanessa yeye alikuwa hana mwelekeo wowote alivyokuwa hapa Bongo baada ya kuachana na Jux. Hakuwahi kuwaza wala kuota kama atatokea mtu kama Rotimi, na akatulia naye, wakaanzisha maisha kama hivyo, wakapata watoto wao na maisha mengine yakaendelea. So alianza Rotimi, akafuata Vanessa, akafuata Seven, na sasa hivi kuna Imani. Kwa hiyo familia imekamilika na kile kitu ambacho Vanessa Mdee alikuwa anakiwishi kukipata katika maisha yake amekipata. So najua kwa sababu Vanessa ni mtu ambaye anapenda sana dini, anapenda sana Mungu. Nadhani ni Mungu zaidi kuliko dini, eh? Anapenda Mungu kuliko dini Vanessa Mdee, na ndio maana mpaka leo hajapata kanisa la kwenda kusali huko Marekani kwa sababu anaamini makanisa mengi ni ya uongo. Kwa hiyo Vanessa ni mtu wa maombi, Vanessa ni mtu ambaye ana imani, ameshika imani sana, na naamini sasa hivi anamshukuru sana Mungu na anasali na kuomba, kuombea familia yake, which is good thing. Na hii kitu bwana, natamani watu wengine muige pia. Mimi nimekuja katika page ya Udaku ya Bongo ambayo imeposti pia hiyo habari ya Vanessa Mdee, nikasema hebu ngoja kwanza nipite katika comments za Wabongo ili niweze kuona wao wanafikiria nini basi juu ya hiki kitu ambacho kimezungumzwa, kimepostiwa na kimetrend kuhusiana na Vanessa Mdee akiwa kama ni ex artist kutokea hapa Tanzania na kwa sasa hivi anajishughulisha na masuala ya application. Kuna huyu anasema kwamba da, sijui hizi shetani tulipishana nazo wapi. Du, yani tukakosa kabisa kuingia kwa binadamu au basi kila jema upangwa na Mungu. Inaonekana huyu anapitia mabalaa ya ndoa. Kuna huyu anasema kwamba sisi wengine ndo tulioambulia mashetani au maana sio watu kabisa. Naona hapa kila mtu anatamani kuwa na mwanaume ambaye anamtreat vizuri kama Rotimi anavyomtreat Vanessa kwenye screen. Jamani, tofautisheni eh? Ninarudi kuwaambia kitu. Kuna huyu anasema kwamba imeisha, ila na yeye dada Vanessa kusahau utamaduni wetu, mapaja nje nje, yani hata aibu. Sasa we ndugu yangu umesahau kwamba Vanessa tangu hapa alikuwa anakaa mapaja nje. Hey, mnagubu nyie, yani mnataka kucontrol maisha ya mtu. Excuse you. Kuna huyu anasema mashallah, inshallah, na mimi nangojea zamu yangu. So watu wameonekana kuwa inspired sana na haya maisha ama lifestyle ya Vanessa Mdee kwa sasa hivi na mambo ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya, jinsi ambavyo tunaona kwenye kioo. Sasa nirudi katika point ya dada mmoja hapo ambaye amesema kwamba yeye anajuta kwamba mabalaa haya ameyakutana nayo wapi. I mean mume wake huyo, nadhani mume wake anamzingua, kwa hiyo anahisi mume wa Vanessa Mdee hapa ndiye ambaye ametulia. Jamani, nyumba ama vyumba vina kuta nne ambazo hizo kuta ndo zinajua siri ya kinachoendelea humo ndani. You never know. Usidanganyike, don't be fooled na hizi smiles za kwenye Instagram. You never know what's going on nyuma ya mlango, sawa eh? Kwa hiyo mimi sina la ziada. I hope guys mtaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.